Imekuwaje bosi kuniletea wanaume saba wakati mmoja?
Kwa maana hiyo ile siku ya tatu, ile siku ya tatu tu maana yake ndo siku ambayo ulitolewa pia usichana wako, na ndo siku ambayo ulitembea na hao maana yake na wanaume sita, maana yake sio siku nyingine, maana yake ni siku moja.
Ni siku moja.
Da, pole sana madam.
Na kweli iliniuma sana, na yule rafiki yangu anavyoniuliza nikamwambia naomba tufanye juu chini tuweze kutoka hapa. Na mawasiliano nyumbani tulikuwa tunaongea na ndugu zetu nyumbani, bosi yuko hapa, tunaongea na simu. Sio kwamba nenda chooni sijui nenda chumbani kaongelea na simu, hapana. Yeah. Kwa hiyo tukawa tunashinda na namna ya kujieleza, jamani huku sisi wenzetu tuna haya na haya na haya.
Na labda simu hamkuwa nazo labda.
Hapana, simu hatukuwa nazo.
Da, pole sana.
Basi tumeenda, ikiwa ni hiyo siku ya pili yake sasa, ambayo ni siku ya ile siku ya tatu baada ya mimi kufanyiwa vile, sasa siku ya nne yake. Namshukuru.
Kulala na wanaume saba kwa siku moja, na alifanya hivyo ili kusudi aweze kuiokoa familia yake, na aliambiwa anakwenda kufanya kazi za ndani. Sasa alipo baada ya kufika kule ni kwamba alikutana na kisa na mkasa ambacho yeye binafsi huwa kinamuumiza mpaka leo. Dada, mambo vipi?
Safi.
Nadhani ni siku nyingine tena tunaonana.
Yeah, siku nyingine nashukuru.
Yes, naona uko happy sana. Okay. Madam, sasa tuliishia kwenye ile story iliyopita, bila shaka unakumbuka kwamba ulikuwa
Basi ikabidi nilijitahidi kuwa na nguvu, lakini kwa sababu ni wanaume ambao wamenizidi uwezo, afu nikiangalia nilikuwa ni mdogo, miaka 15 ni mdogo sana eh.
Da, kweli kabisa, chuchu saa sita kabisa. Mambo vipi guys? Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe. Tupo kwenye mwendelezo wa ile story ya dada ambaye aliweza
Kufika pale na kunifanyia kile kitendo, aliweza kuondoka baada kuna ile hela alioniachia pale.
kwenye eneo ambalo ni gumu kutorokeka na watu huwa watoroki ovyo ovyo, lakini wewe binafsi uliweza kutoroka. Sasa tumekuja kuweza kupata mwendelezo, au watazamaji wengi wamependa kupata mwendelezo kwamba ilikuwaje sasa mpaka ukatoroka, ni njia gani ambayo ulitumia wewe kutoroka lile eneo ambalo ni gumu kutorokeka.
Kwa kweli baada yule mtu nilitazama, lakini nikasema sina jinsi kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye huu mtego. Kujinasua sikuelewa nitatumia njia gani kwa wakati ule. Basi lakini ni muda mchache kupita baada yule mtu kuondoka, walikuja watu sita.
Yaani na hao watu sita walikuja kwa pamoja au walikuja mmoja mmoja?
Walikuja wakiwa wote sita. Moyoni sasa najiuliza. Yeah. Wakaniambia, dada, habari yako? Nzuri. Nikamwambia kwa nini mnaingia chumbani kwa harusi nani muingie, na kwa nini mpo nyie wote? Kuna shida gani? Kuna kitu nimekosea? Basi akaniambia tumeongea na bosi wako. Bosi wangu? Ndio. Bosi wangu ndo kaniambia muingie huku. Bosi wangu ni nani? Akaniambia bosi wako ni yule Zuena. Nikasema kwa bosi anaweza kuwaruhusu nyie wote muingie kwangu mimi, mna shida gani? Kwani hujui bosi wako anafanya biashara gani na sisi?
Na hapo dada Veronica, maana yake ilikuwa ni ile siku ya tatu, maana yake baada ya kufika ndio alianza kutokea vitu kama hivyo.
Yeah, ni siku ile ya tatu baada ya mapumziko ya siku mbili, ile siku ya tatu ndo yakawa hayo mambo. Sio kwamba aliingia mmoja, aliingia wote. Baada ya kuingia pale kweli nilishtuka. Nikasema ni nini hiki?
Na labda dada Vero, hamkuweza kujua labda kwamba yule mama labda alikuwa anawapataje wale wateja.
Kweli kwa muda huo nilikuwa sijaelewa kwa nini watu wanakuja, wanafikaje, wanajuaje kama hii sehemu ya wanawake. Kweli wanawake tupo wengi. Basi wale watu wakanizidi nguvu, ikabidi kila mmoja anitumie kwa muda aliojisikia, yaani ambaye ananitumia akimaliza anatoka. Sasa wale mimi hawakunipa kitu chochote. Yeah. Yule wa mwisho Yule wa mwisho ndo akaja kunipa ufumbuzi kwamba hela tumeshampa bosi wako.
Pole sana dada.
Nikamwambia mimi mwenyewe sifanye biashara ya kujiuza. Nashangaa kwa nini ananikuta haya. Kaambia ndio hivyo, sisi tumepewa location na bosi wako tumefika hapa. Nikamwambia bosi wangu Zuena hapo sasa, huyo mtu sasa kashaondoka. Najiuliza moyoni mwangu, bosi wangu Zuena anaweza kutufanyia sisi mabinti kitu kama hichi, hivi ana watoto kweli? Yaani kanajiuliza, yeye kama yeye binafsi ana familia.
Na yeye labda baada ya kuchunguza labda alikuwa na mume labda na watoto.
Kwa muda huo tulikuwa bado hatujajua, lakini baadaye tulikuja kujua kama hana.
Ah, maana yake na yeye mwenyewe pia alikuwa anafanya hizo mishe maana yake.
Sidhani, kwa sababu yeye nahisi yeye ni alikuwa anatumia tu zile hela, yaani ile kazi yake ambayo alikuwa anatuuza sisi mabinti, nahisi alikuwa anampa kipato.
Ah.
Basi
Na labda kwa yeye labda huyo mama yeye alikuwa kwa kumwangalia na kumtazama alikuwa na umri wa miaka kama mingapi?
yule mama ni alikuwa ni kama miaka 35 na kuendelea, kwenye 40 ilikuwa, yaani nahisi kitu kama hicho.
Na labda katika ile biashara ni watu wa labda watu yani kwa kuwakadiria walikuwa wanafanya labda kazi labda serikalini au walikuwa ni watu tu au wanavyoonekana ni watu fulani wafanya biashara labda wabunge, mawaziri labda washawahi kuja.
Kwa kweli mimi sikuzingatia. Lakini ni watu ambao yaani mtu hawezi tu akaja akakutana na bosi mkubwa kama yule anatafuta hela alafu akanitumia tu kwa kiasi kidogo, sidhani, labda sikuweza kujua. Lakini mimi binafsi baada ya kumalizia kile kitendo na kutoka pale kumfuata bosi, nikamuuliza bosi, samahani, hivi bosi Zuena unataka kufanyia sisi mabinti kama hicho? Sema wewe unaniuliza kazi au unataka nirudi hapa Dar es Salaam kufanya nini? Kwa nini usiulize ulikotoka?
Labda sasa baada ya kwenda labda bosi, baada ya kumuuliza kiasi ambacho mnalipwa, labda bosi aliweza kuambia ni kiasi gani ambacho labda analipwa.
Binafsi tulikuwa hatuambiwi kiasi gani ambacho tunalipwa, wanalipwa hao ambaye yeye ni bosi analipwa shilingi ngapi, ila tu sisi binafsi tulikuwa tunapewa hela. Hiyo hela ni kama kawaida ambavyo walisema wewe mshahara, lakini haikuwa 250,000, ilikuwa 100,000. Hiyo 100,000 inategemeana na kazi ambavyo sasa umefanya. Nikamuuliza hivi, bosi Zuena, sasa inakuwaje, unawezaje kutufanyia mtoto wa mwanamke mwenzio hichi kitendo ambacho umenifanyia? Kwa hiyo kuniletea wanaume 7 wakati mmoja, kwa sababu nimeumia sana ninavyoongea hivi na wewe bosi, nimeumia sana. Anaambia wewe mtoto, hii ndio kazi ambayo ukafikiri umetoka huko kijijini umefika hapa, nimetafuta hela sijui nimesaga, nimechelea matako yangu huko, nimesaga matako yangu, nimesuga matako yangu, ndio uje upate wewe hela kutoka kwenu huko kijijini uje huku. Hii ndio kazi ambayo wenzako wamefanya na ndio hela zilitumwa huko kijijini ziwalete ninyi huko. Kwa nikamwambia sasa uliwezaje? Akaniambia usiniulize maswali mengi, shika hela yako hii hapa, kanipa 100,000.
Akakupa 100,000. Na 100,000 hiyo ulikuwa umeshafikisha mwezi au ilikuwa ndio siku ile ile?
Ni siku ile, kwa sababu nilifanya kazi ambayo ni yeye alipenda, pengine mimi siwezi kujua
Lakini kwa makadirio labda watu ambao walikuwa wanakuja walikuwa labda ni wahadhi gani?
kazi ambayo mimi nilikuwa naona, kwa sababu ukiangalia kwetu kijijini nilipotoka watu wenye hadhi tunawaona wakija. Kwa hiyo nahisi nao wale nao walikuwa level fulani kwenye makampuni huko, umeona matawi makubwa, yani watu kama kufanyia kazi benki hivi, yani kwenye makampuni makubwa, serikali huko nini.
Yeah.
Kwa kweli ni watu ambao walikuwa wanaonekana. Kasema lakini kwa nini wanaweza kufanya hivi? Na maana hawa wanaume wote hawana familia kwenye majumba yao, na wanawezaje kufanya hivi? Kwa hiyo ikawa ni maswali ambayo mimi binafsi najiuliza, lakini nikiangalia ni sehemu ambayo kutoka kwangu mimi ni ngumu Yeah. Ni ngumu sana, ingawaje nilikutana na huyo rafiki yangu ambaye tumetoka kijiji kimoja. Kwa sababu ndio tulitoka watu 10, lakini kuna wengine wamechukuliwa vitongoji fulani, vitongoji fulani, vitongoji, lakini sisi tulitoka mtaa mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo nikamwambia bwana. Kwa hiyo akaniuliza, wewe, kwani mbona wewe peke yako ndo basi amekuwa anakukazania sana kukuletea wanaume? Nikamwambia mimi sielewi kwa nini wanaume sana. Nikitegemea labda atakuwa yule mmoja.
Yule mmoja na mwenyewe kuniumiza, alafu bado anaongezeka na wengine sita kwa siku moja, anakuwa na wanaume saba. Kweli binti niliyotoa bikira yangu kwa siku moja, jamani, iliniuma sana. Lakini akasema hivi, na sielewi, nikamuuliza kwa nini, akaniuliza kwa nini, nikamwambia mimi si Mungu nilipofikia.
Kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, tunaomba uweze kusubscribe. Tutaendelea tena kesho kwa ajili ya kukuletea story nyingine. Story kama hii itaendelea tena kesho. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tunaomba uweze kusubscribe. Dada ameishia siku ya 4, nini kilifata? Kwa hiyo hapo tunatakiwa usubscribe ili kuendelea kupata hii story tena, na kutakia utazamaji mwema hapa hapa Mikuile TV. Chao.